Bwana we.
Miaka
Msichome, msichome.
Ni hatuchomi.
hatuchomi.
Hata huko umeparara.
Mnakumbuka? Max, Max, Max.
Tumesema nisichome, siwezi choma.
Si mzuri before. Usichome bana.
Hebu niulize, mlikaa mkutano.
Siwezi. Yes. Yes.
Kuzi nilikuwa Vitimbi hiyo time. Siku moja mama akanipigia. Mam Lucy is the magistrate.
Kabisa.
Jamaje.
Yeah.
Mkasema Ofweneke nataka tu join episode kama mbili.
Yes.
And I ended up staying for almost 2-3 years.
Oh yeah.
Ni conversation gani mli have? Ondiek.
Ile kuna talent waliona ndani yako.
Yes.
Tuliona.
Tuliona kitambo.
Na tukaona hii kijana anaweza enda mbali.
Exactly.
Na hapo ndo tumefika.
Naona sasa imagine pali huko sasa.
Ai.
Hebu mazee, makofi, makofi, makofi. Hadi leo niko na show yangu.
Si ndio hiyo?
Ati sasa leo niko na show yangu.
Kabisa, kabisa. Imagine. Ndio mukuambia nani kama God.
Mungu, unakumbuka ukinipatia fare wewe?
Noma. Yes, I remember.
Si mchezo.
Mama alikuwa ananipatia, sikuwa na fare kwenda home.
Kabisa.
Kwa tumechapa show na ngoja mshande.
Yes.
I'm like, ananiambia hapana, kuna siku utamake.
Manzi.
Wewe endelea kuchapa, endelea kuchapa job.
Kabisa.
Ng'ang'ana.
God is good.
And here we are.
God is good.
Yes.
Let me ask, how many years has Vioja Mahakamani been on air?
Yes.
Vioja ilianza 1974.
74, yeah.
It is the oldest running program in Kenya.
Yes, yes.
Personally, nimefanya zaidi ya miaka, inaenda sasa miaka ngapi?
How many years?
Zaidi ya 30, maybe 30 to 30, 35.
I think 30, 30, yeah. 30.
You've done Vioja for 30 years.
Because I think by the time I was getting into acting, sikuwa nimeoa.
Yes.
And I was doing, nikifanya Vioja, wajaribu ile kitu na gauge nayo, una gauge na mtoto wangu mmoja. So if my son is 36 and I'm still doing
Yeah.
What?
it, that will tell you something.
Yes.
What?
You can imagine.
Ladies and gentlemen? Hiyo si mchezo.
So those, ile kitu ambao nakwambia ni kwamba wale wasanii ambao wanakuja sasa, what you can only tell them, wamekuja uwanja ukiwa
Si mchezo.
You
Ishajengwa tayari.
tofauti
guys have built it for us.
Exactly.
tofauti.
Yes.
Ulikuwa unalipiwa kwa kadirisha pale Agriculture House, unapatiwa 8 zako, unaishia
Yes.
8, that was the first payment.
Eight, eight,
8 shillings.
80.
yes.
Si 8 shillings ama 20 ama
Eight bob. Eight bob.
Ah, wait, wait, ngoja.
20,
Hiyo na si bundle sahi. Hata ni bundle ya TikTok tatu umemaliza video.
ama unaenda nyumbani na mbao ile ya blue.
You know, hapo sasa. Ama mbao. Yes.
What?
Yeah.
Yeah. It is what it is.
So 30 years,
Na that is
Yes.
what how many years?
Almost 28 hapo hivyo. 28, yeah, around hapo.
So you guys joined almost the same time.
Exactly.
So you mnalipa ka 8 ka
21. Haijakuwa rahisi. It has not been a simple easy journey.
Haikuwa rahisi. Alafu hiyo wakati silikuwa ni black and white TV.
Yes.
Mambo ya TV black and white.
Yes, you can imagine.
But anyway, the only difference was that unlike now, sasa hivi mtu anakuuliza, "By the way, unaonekana wapi?"
To great, yeah.
You know there are so many TV stations.
Exactly.
Which is not a good thing, right?
So
Hiyo si kitu poa. Huwezi uliza management ati you are who, you
unaweza
Unaonekana wapi?
are who, you are Mako? Makoka?
yani okay, najua wewe ni Ondiek ndio, lakini siku hizi unaonekana wapi?
Yeah. Yes.
Because there's so many TV.
Yeah. Kabisa.
By then it was VOK, black and white, inafunguliwa saa 10, 11 na inaanza na bendera na wimbo ya taifa.
VOK. Yeah. Yeah.
We, Joja ilikuwa
Taarifa ya habari.
Hata kabla ya wimbo ya taifa kulikuwa na kale kamziki kalikuwa kana tiri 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 tin tiri tiri tiri.
kana Joja ilikuwa mbona ni bado nilikuwa najua.
Unajua sasa inaenda kufunguliwa.
Yes. Unajua hapo channel inafunguliwa.
Alafu sasa hiyo uko katika Vioja na we mwenyewe hauwezi jiwatch.
Ni noma. Yes.
Jua una TV.
Kabisa. Ikiwa hauna TV kwako, ala
Yes, hauna TV.
Wewe umejikaza kwa haona ka 20 bob kako.
Ai. Unatoka mbio mpaka kwa neighbor ule ambaye ana TV. Na ule ambaye, na mtu ambaye ana
Uende kujiona.
Yes, hata mchezo.
TV hiyo wakati alikuwa ni mtu mdosi
Ni
Hiyo time mko
sana.
watu hiyo kama saa hii,
mnastay wapi?
Yes.
wacha tuseme sasa tuongee hapa karibu karibu area za Shauri, utapata hapo kulikuwa na maeneo ambazo ungepata TV kama pale nyumba za Block Hotel.
Karibu karibu, eh. Exactly.
Hapo nje kulikuwa na TV ambao watu walikuwa wanaenda kuona.
Yes, Team Cell.
Social hall ya nini ya MOW kulikuwa kumewekwa TV, lakini ilikuwa inajengewa sanduku ya chuma na inalokiwa.
Yes.
Na kilo chief na kuna ibada.
Ndio isiibiwe. Ilikuwa demand mbaya.
Guys, are you getting this story? What?
So lazima kuna mtu.
Nani alikuwa nganda hii kifungu?
Sisi kazi yetu.